Basi naomba tusikilizane, naomba tusikilizane wote tafadhali. Kwanza ni naomba niseme kwamba nimefurahi sana kurudi tena nyumbani
Asante mjomba, asante sana hapa.
na nimefurahi sana kuwakuteni nyie watu wangu, makamanda wangu. Nimefurahi sana. Tangu tulipoingia Mkiwa mwanzoni kabisa mwa jimbo letu, watu wamejaa barabarani kutusubiri, na hilo ni jambo jema, halina maelezo. Niwashukuruni sana kwa kunikaribisha. Niwashukuruni kwa miaka yote ya kuwa pamoja na mimi. Nilisharudi, mnafahamu, tulishayazungumza ya kwetu, lakini leo nimekuja na gari. Mnaelewa ile gari ile
Ndio.
nimeipata jana, tumeitoa polisi jana, na tangu jana hiyo tumekuwa tunahangaika nayo ili angalau ifike huku ikiwa inatembea, na tumeweza kuifikisha ikiwa inatembea. Sasa ukiangalia haya yote unayoyaona mabaka mabaka haya ni matundu ya risasi ambazo zote zilielekezwa kwangu. Nilikuwa nimekaa hapo. Sasa kwenye huu mlango wa mbele, mlango nilipokuwa nimekaa, ukihesabu moja baada ya jingine yako 22. Walipiga risasi 22 kwenye huu mlango. Sijui walipiga ngapi dirishani, kwa sababu dirisha lilikuwa limefungwa, lakini lilivunjwa kabisa. Kwa hiyo hatujui za dirishani zilikuwa ngapi. Za mlango wa nyuma ukizihesabu
Una maisha mengi mzee,
ziko 5, zingine zilipigwa huku, unaona.
yaani Mungu bado anakuhitaji.
Za mlango huu ziko 6, 22, 6. Hapa iko moja, upande ule ziko 7 nafikiri,
Kwenye stelingi na kule kuna zingine.
na kwenye usukani vile vile, na nyingine leo tumegundua walipiga mpaka tanki la mafuta. Kwa hiyo zile ambazo tunaweza tukazihesabu kwa sababu matundu yake yanaonekana zilipigwa 33, ambazo zilivunja vioo hizo hatujui idadi yake. Na katika hizi zilizopigwa kwangu 16 zilinipata. Ndio maana ya yote haya, na mengine yako kila mahali.
Mungu akupe maisha mengi mzee.
Sasa mlishanipa pole sana, nilitaka mje muone ilivyokuwa. Naona? Ukiangalia haya mabaka haya, majeraha haya na mengine yako, nikivua nguo hapa wengine wote mtakimbia, kwa sababu ni makovu, amina, ni makovu mengi sana, na mnaona mguu wangu ulivyo.
Fanya kazi zako. Ah, hiyo utatuweza
Sasa zilitokana na risasi zilizoingia kwenye hii gari. Lakini kitu muhimu kabisa ni kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Niko hapa pamoja na yote haya, lakini bado tuko pamoja, au sio? Tuko pamoja.
Ni utenkeanga, lakini tuko pamoja, iko sawa sawa.
Hey, people's power.
Watanzania wamesema hivi, Watanzania wenzenu wamesema hivi, hii gari hii kama ilivyo ipelekwe makumbusho, ipelekwe makumbusho ya taifa, ili wajukuu zetu watakaokuja baada ya sisi tumeshatangulia mbele ya haki waje wajifunze kwamba hii nchi ilipita kipindi kigumu sana,
Dunia nyingine sasa mimi nitoke na nyuma wakati.
Iweke mahambe hapo.
na mfano wake ni huu. Sawa sawa, mnanifahamu eh?
Iweke nyumbani bana.
Kwa nini tusijenge Mahambe kama inawezekana? Si kwetu eh?
Iweke mahambe hapo. Iweke mahambe hapo.
Tutayaweka sawa, lakini wazo ni hilo kwamba hii gari hii iwe ni sehemu ya kufundishia watu jinsi ambavyo serikali inaweza ikafanya mambo mabaya. Hii ni kazi ya serikali.
Kweli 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 hapo.
Ndio maana mpaka leo wanasema hawajui nani aliye
Hajulikani.
Na nifahamu.
Hajulikani.
Sasa kwa hiyo itapelekwa kwenye makumbusho.
Ina kama ambe hiyo.
Tutaamua muda utakapofika, sawa?
Huko wataipoteza ikae huku huku.
Hawataipoteza gwarebi.
Kama sekurinji.
Gwarebi sasa. Oh.
Eka mahambe
Mapolisi wameitunza kwa sababu walikuwa wanajua gwarebi. Wekenge. Sasa mpango uliopo ni kwamba sasa kuna mchango unaendelea wa kuhakikisha kwamba ninapata gari ya kazi ili hii iende wapi? Iende makumbusho, sawa? Sasa kwa vile nyie ni watu wa kwetu, lazima niwaombe na nyie mweke baraka zenu, sawa sawa? Kila mmoja aweke baraka, aweke mkono wake ili nipate gari ya kazi hii iende makumbusho, waje wajifunzie watoto wetu na wajukuu zetu baadaye, sawa? Sasa mchango umeanza tangu jana ilipotoka tu, na mimi naomba niwapatie namba. Kama una sumuni utupie na wewe, sawa? Kama una jero weka, kama una buku weka, kama una nyingi nyingi weka kiasi unachoweza, sawa? Weka baraka, uweke baraka yako, sawa? Ili tupate gari ya kazi. Si mnafahamu mimi ni mtu wa kazi? Mimi natafuta gari ya anasa, sinatafuta gari ya kazi, sio? Basi mweke, kila mmoja aweke baraka yake, tupate gari ya kazi, tufanye kazi, sawa? Sasa namba kama una nani, una M-Pesa au Tigo Pesa, ni wapeni namba, sawa? Tuanze na M-Pesa. Namba yangu ya M-Pesa ukirusha itakuonyesha jina, sawa? Lisipokuja unalolijua ujue umeliwa, unaweka batilisha. Najua homo manyie. Leli nalaja ulimanyie umanyie lale limanyie golino aho. Likija unalolijua unaweka sawa sawa, sawa eh? M-Pesa 0752 31 61 71. Nairudia ya kwanza hiyo ya M-Pesa. Voda 0756 oh.
Hapo hauri hao.
Hapo nahukia
Hapo hauri hao.
0752 31 61 71.
71. Sawa, hapo tumekuelewa.
Likija jina usilolifahamu batilisha, sawa?
Haya, haya.
Tigo Pesa 0679 22 26 76. Sawa sawa. Nairudia ya Tigo 0679 22 26 76. Kuna ambaye hajasikia? Umeipata eh?
Tumeipata.
Weka baraka yako tupate gari tufanye kazi. Sawa eh? La tatu nina manne. La tatu ni la kikazi zaidi, sawa? Kuanzia tarehe 1 ya mwezi ujao, tarehe 1 ya mwezi wa 6, tutaanza ziara ya kanda ya kati. Kanda yetu ya kati na mikoa mitatu: Singida, Dodoma, Morogoro. Watakuwa na kanda na ziara ya kanda nzima, miezi mitatu takuwa barabarani, sawa? Tunaanzia Iramba, sawa eh? Tutaanzia Iramba, Kalama, Singida Kaskazini, Singida mjini, tutaenda Singida Magharibi, tutakuja kwetu, tutaenda Manyoni zote mbili. Tukimaliza Manyoni tutaenda Dodoma, tukimaliza Dodoma tutaenda Morogoro. Miezi mitatu ya kazi. Lengo ni hili. Mimi nafurahi nafahamu hatujafanya mikutano muda mrefu sana, na wananchi wana hamu sana na mikutano, na mimi nina hamu na mikutano vile vile. Bario ojosa nyama tuongiro bario are baule ba motonye yao
Labo haraya. Labo haraya baka kwa
chane chane jie sawa sawa
Kwa kwa iya.
Gile gamwema hivi. Sasa lengo liko hivi, mwezi wa 10 mnafahamu tuna uchaguzi. Mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi. Tumetawaliwa miaka 5 na watu ambao hakuna mtu aliyewapigia kura hata huyu.
Hakuna hata mmoja.
Iwe mwiko. Iwe mwiko. Iwe mwiko. Iwe mwiko kutawaliwa na watu ambao hatujawapigia kura. Sawa sawa. Kwa nafanya ziara hii ili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi tumebana kila kona, sawa sawa. Tumebana kila kona. Sasa mimi nawaaminia, au nakosea? Mimi nawaaminia. Anjo habe ndio buramba. Ndio hemba gase? Gorhie. Gorhie. Wahogo nani? Yaani nyie nani ametuibia hapa tulipo nani kabla ile huyo kitawa eh? Sawa eh? Nyie mnajua tunafahamu kazi, au sio?
Ndio.
Na mimi najua mnafahamu kazi, au sio? Tutafanya kazi, tutaongozwa na watu tutakaowapigia kura tu. Sawa sawa?
Ndio.
Hatuwezi tukachezewa namna hii na watu ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ndio kazi ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Na nitakapokuja mitaa hii ni joha habiha. Kambi itakuwa sawa sawa. Alafu tutaweka mambo sawa. Basi basi nawashukuruni. Jana jana kwa neta mujuraba. Mwetwile na eliofu. Nali mwetwile mujuraba mubone na nye pario. Kigo jana. Gojagara. Nagolie na mahohongi. Ego. Eh? Golie na kangayo. Gojana.
Mheshimiwa, karibu ofisini usaini kwanza.
Asante sana.
Dakika moja wadau.
Asante, haina shida. Haina shida. Haina shida. Haina shida. Yo! Mheshimiwa. Habari ya kwaka hiyo. Ndimuvanga habari yapo.
Yorna kuya nare.
Ore.
Shikamoo.
Marahaba mbuya.
Watu waija.
Etowija.
Wali wanasombana maratoni.
Naonge. Jamani, kwema.
Wema kabisa. Tuvumiliane jamani, tunaenda kwa Yawa.
Musa. Nasuka.
Abajiba.
Aria. Haya.
Makamanda Peoples.
Ndio haidura. Habari ya samaka mbuya. Uvangana. Yo. Ah. Asante sana. Asante. Asante sana. Ndio haidura. Habari ya samaka mbuya. Uvangana. Yo. Ah. Asante sana. Asante. Asante sana.